Jina naitwa Abela Bashagi, ni mratibu wa damu salama wa wilaya ya Karagwe. Zoezi la uchangiaji damu salama kwa upande wa kina mama waliojitolea kuchangia damu, napenda kuwashukuru sana wakina mama waliojitolea kuchangia damu. Naona zoezi linaendelea vizuri kwa sababu hili zoezi tumelianza tangia jana tarehe 1, tutaenda kuhitimisha tarehe 8. Lakini tangia jana kuna wamama 4 walijitolea Nyakanga hospitali waliweza kuchangia damu, na leo ndo ilikuwa siku maalum ya wamama ambao walikuwa wameipendekeza leo tarehe 2 kwa kituo cha afya hapa Kayanga wameshajitolea wamama 6 ambao wamechangia damu, na bado zoezi linaendelea Nyakanga na ofisi ya kata Bugene, japokuwa takwimu zao bado sijachukua wamejitolea wamama wangapi, lakini zoezi linaendelea vizuri kwa sababu bado ni mida ya asubuhi. Nadhani kuja kufikia jioni zoezi litakuwa linaendelea vizuri zaidi. Napenda niwashukuru sana wamama ambao wanaendelea kujitoa na ambao tayari wameshajitoa kuchangia damu. Hii damu ambao wamejitolea kina mama itaweza kusaidia sana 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 kwa wilaya ya Karagwe, niseme kwa mkoa mzima wa Kagera. Niendelee kuhamasisha wamama wote na wababa pia bila kuacha nyuma, na wenyewe waweze kujitolea damu, kwa sababu uhitaji wa damu bado tuna uhitaji mkubwa sana wa damu kwa wilaya ya Karagwe.
Natumia nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa jinsi ambavyo tumeweza kufanya tendo hili la huruma, ambapo kamati ya maandalizi ya Siku ya Wanawake Duniani tumefika kuwawakilisha wamama wengine kwa ajili ya kusalimia wagonjwa katika kituo chetu cha afya Kayanga. Tumeweza kupita na tumeweza kuonana na kusalimia takriban wagonjwa 50 ambao wamelazwa katika kituo hiki, na tumeweza kuzungukia wodi zote za kina mama waliojifungua, watoto na wanaume. Tunashukuru sana uongozi wa kituo hiki kwa jinsi ambavyo umeweza kutupa ushirikiano. Tunaomba tulichokileta kipokelewe kwa moyo, sio kikubwa, lakini lengo zaidi ilikuwa ni kuleta faraja kwa wagonjwa, lakini na kuweza kuwafahamisha kwamba tuko katika maandalizi ya Siku ya Wanawake Duniani, waweze kuifahamu. Tunawashukuru wadau wote ambao wametuwezesha, tunawashukuru akina mama wote ambao wameshiriki. Tunaombea wagonjwa wote afya njema, Mungu awawezeshe kuweza kurudi na kuweza kutimiza majukumu yao. Tunaendelea kuomba wananchi ambao tumeomba sana kwamba leo tuingie katika zoezi la kuchangia damu. Kwa tunapomaliza zoezi hili la kuona wagonjwa, tunaenda maabara kwa ajili ya kuchangia damu, na ninaamini watu wataweza kufika kwa ajili ya zoezi hilo. Asante sana na tuwe na siku njema.
Amen.
Kwa majina naitwa Ntonga ni Jasper, ni kaimu mganga mfawidhi wa kituo cha afya Kayanga. Kwa niaba ya watumishi wa kituo hiki tunawashukuru wakina mama wa wilaya ya Karagwe waliojitokeza kuja kuwaona wagonjwa. Tendo hili ni tendo la huruma, lakini zaidi ya yote wamejitolea kuchangia damu, na ukizingatia hakuna duka la damu, kwa kweli kitendo hiki ni kizuri, na tuna hasa jamii ijizidi kujitokeza na kusaidia pale wanapoweza, hasa hasa kwa sababu damu ni ishu kubwa sana kitaifa na kidunia. Tunatambua mchango wao. Karibuni tena.
Naitwa Tirifina Kaiza, ni afisa TAKUKURU wilaya ya Karagwe. Niko kwenye kituo cha afya kata ya Kayanga. Kuna swala la kusaidia wahitaji wagonjwa na utoaji wa damu. Wakati huu kila kawaida ilivyo, kama mlivyosikia, ofisi ya maendeleo ya jamii wanahamasisha kuhusu maadhimisho ya sikukuu ya wanawake duniani. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023 huwa kuna maadhimisho ya kina mama kila mwaka. Kwa hiyo wanashirikisha wadau kama sisi ofisi ya TAKUKURU, ofisi nyingine na wanawake wengine. Kwa hiyo niko hapa nimejumuika na wanawake wenzangu, wadau tunaofanya nao kazi, wananchi, kwa ajili ya kuchangia damu kwa wenzetu wahitaji. Nilikuwa nawaomba na wakaribisha wananchi yoyote anayesikia, kwa kuwa kipindi hiki wakina mama tumeona tutoe sadaka ya damu. Damu ni muhimu kwa sababu damu inasaidia wamama wajawazito wanapoishiwa damu, wale waliopata ajali. Kwa hiyo usiogope, usihofu, wala usiwe na dhana zile unazosikia watu wanasema mara ukitoa damu napungukiwa, mara labda ukitoa damu, yani usipate shida yoyote, njoo tu hospitali yoyote, kituo chochote cha afya, uulizie mimi nahitaji kuchangia damu, utapokelewa na utahudumiwa vizuri, utashauriwa. Na pia ukishamaliza kutoa damu utapewa elimu ni jinsi gani unaweza kubalance diet, ukatumia vyakula gani ili uweze kumaintain kama ulivyokuwa. Pia damu kwa mtu mwenye hitaji damu, sisi wakina mama tuko hapa tumetoa bure, na wale wagonjwa wanaokuwa wanahitaji damu wanapewa bure. Kwa hiyo pale unapofika ni damu, mtu anahitaji damu anapewa bure. Lakini unapoambiwa damu inauzwa, damu haiuzwi, damu inapewa bure. Labda nani idara ya afya imefanya utaratibu ili mradi stoko yao isipungue sana na wale wagonjwa wasikose. Pale unapotoa damu natakiwa ulete mtu achangie damu kwa sababu ya kureplace ile damu iliyoondoka, lakini damu haiuzwi, bali unatafuta. Na kwanza uwekewe damu upone mwenye shida, alafu utatafuta mtu atoe damu kwa njia taratibu bila shida. Lakini kwa sababu ya ofisi yetu ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, masuala yetu ni kuzuia rushwa. Pale unapoona unaenda hospitali unaambiwa lete fedha kwanza ndo tukupe damu, hujahudumiwa, unaweza ukafika kwenye ofisi ya mganga mkuu DMO ukatoa taarifa, ofisi ya TAKUKURU au ofisi ya mkuu wa wilaya. Wewe nenda uhudumiwe, masuala mengine ya kuleta mtu akatoa damu yataendelea baadaye.
Ya mwanamke tukielekea kilele cha maadhimisho ya sikukuu ya mwanamke duniani tarehe 8 mwezi wa 3. Nia na madhumuni ya kuchangia damu, nimechangia pamoja na wanawake wengine, ni kuweza kuokoa maisha ya wanawake wengi ambao wanapata shida wakati wa kujifungua, wanapungukiwa damu, lakini wagonjwa mbalimbali wanaokuwa wanahitaji damu, vile vile majeruhi wanaopatikana katika ajali mbalimbali. Tumechangia damu, lakini tunawasihi wanawake na jamii nzima ya Karagwe kwa ujumla, hata wanaume wajitokeze kuchangia damu kwa sababu wahitaji wa damu ni wengi, na tukumbuke hakuna duka linauza damu, hakuna benki tunatoa damu, ni tunachangia sisi wenyewe ili kuweza kupata damu. Kwa hiyo ni wasihi tuweze kuchangia damu ili kuwaokoa wenzetu, na hata sisi wenyewe hatujui kesho tunaweza tukahitaji kuitumia ile damu tutakayokuwa tumechangia.